Kwa hiyo haiwezekani maeneo yetu yakawa ni mahali pa mtu yoyote kukaa wakati wowote. Tutafika mahali vitakuwa ndio vyanzo vya matatizo. Vita vilivyoanzishwa kule DRC vya Wanyamulenge vilianza hivi hivi. Itafika wakati mtaanza kuwatoa, watasema sisi we are born here. Lakini hata vita vya Kagera, mimi wakati huo nilikuwa form 4. Ndugu zangu wa haya wa huku mliwakaribisha. Amina alipokuja mkawa mnamshangilia, mama Nyegera waitu. He. Tunafahamu, na ndio maana Amini akaanza kujidai. Akasema mpaka utakuwa huku, sasa sio huku. Kwanza tunazungumza lugha moja. Kwa hiyo angeuweka mpaka hapa, wanaozungumza kule nao wakazungumza lugha moja, angeongeza. Akiwakuta tena wanazungumza lugha moja na mpaka aliyouweka, angeongeza tena. Kwa sababu watu wanaozungumza lugha moja kati ya mpaka na mpaka ni kitu cha kawaida duniani. Ikatuingiza kwenye matatizo makubwa, tukaingia vitani, uchumi wetu ukaporomoka, ni kwa sababu ya kucheka cheka. Kwa hiyo nataka kutoa wito kwa ndugu zangu tunaoishi mpakani, tuwe waangalifu, na hasa viongozi.